Mwanamke.
Nimefanya nini?
Mimi unaita kazi ya mwanamke?
Tumeishi miaka 4.
Unaniita
Umeamua
huyu ni ulimuriko ngojea. Huyu ni nani?
kunigoga juu ya huyu mwanamke.
Nataka Quest nini hizi ni nini hizi ni takataka gani hizi? Huyu ni ulimuriko. Hii ni takataka gani unaniletea? Hizi ni nini?
Sikia mimi babe, hakuna mtu mwingine utakuja kusikia. Please, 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 please.
Ni kwa nini akiweka hivyo?
Achani.
Kama babake yako ataongea, tutaongea na yeye. Mimi nitaenda nitajishughulisha tu.
Sawa.
Na mtoto wangu hawezi potea. Bibi yangu hawezi potea. Huyu mwenyewe hajakubali nipoteze bibi.
Mi sijamii, by the way nimeaccept. Nimeaccept tukue wawili, I'm okay with that.
Na unafanya kazi gani?
Amenifungulia duka, amenifungulia shop. Na ndio maana nakwambia siwezi muache.
So amekuwa akikusponsor?
Yes, he has been sponsoring.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sasa Baba Grace, unajua unaona your wife anaenda na kushughuliki na yeye. Kwani decision yako umeamua kusettle na huyu?
Hiyo inakuhusu nini? Na wewe ndio umechangia yeye kwenda. Inakuhusu nini?
Nimechangia, nimechangia aje?
Inakuhusu nini? Vile nitampata wewe hujui, na mimi najua nitampata tu. Kuwa na mwanamke mwingine, wewe ni mwanamke na umeishi na bwana yako. Kama hujaioleka utaoleka uzoee mambo yale. Hizo message zenye nilikuwa nimeweka privacy, nilikuwa nimeweka privacy za kunizingira mimi nisipate kuchafua boma yangu. Wewe ni mwanamke ungeelewa. Kwa nini ukaona nimeweka privacy ukakuja kuisoma?
Sasa mimi ningeelewa, si ungeniambia?
Sasa kwa sababu ameenda nifanye?
Ngoja.
Je, ya kumtafuta utanipea?
Si ameenda, amesema ameenda nyumbani. Ye.
Nitakuja kwako siku moja, utakuja na yeye. Naona kuna mahali anaweza enda.
Unajua
Kuna mahali anaenda na sijui kwa nini umekuja kuingilia boma yangu.
si kuingilia, nimeingilia.
Ameishi kuwa na amani na mimi na amekuja kuja kukosa kunikosea heshima mbele yako.
Hakuna heshima amekunini.
Wewe ndio umechangia.
Heshima hakuna yote amekunini, amechangia hapo. Acha nikwambie Baba Grace.
Hii, sasa wewe unaniambia nini?
The moment acha tusikizane tu.
Umenijua leo na unaanza kunielezea vile nitaishi na boma yangu.
Si ati nakuadvise, but acha nikwambie tu ukweli.
Kama kuna vile itakuwa
Wife yako si ati amebehave hivyo juu ati ni juu umefanya kitu mzuri, hapana.
si kitu mzuri kuwa na mwanamke mwingine. Kama ningekuwa na jamaa ingekuwa kitu kingine. Kuwa na mwanamke mwingine si shida.
Na mbona huku unamwambia? Ama when were you planning kumwambia ya kwamba Mama Grace, mi nataka kuleta mke mwenza? When were you planning to tell her?
Hata huyu mwenye nimechukua msoo si kwa ni lazima nimuelezee mambo ya kwa sababu mambo mingi mtu anafanya privacy, ikikuja kuingiana ndio mtu anaanikanga. Sasa wewe unakuja kunianika mambo yenye nimeficha.
Mi hakuna kukuanika, nimekuanika.
Na unaniletea mshene mingi.
Unajua mi
Kwani huyo mwanamke ameishi na mimi miaka 4 hajawahi nishautia vile amenishautia. Wewe ndio umekuja kuleta chocha za nini?
why you blaming me?
Kimuona.
Goja, why you blaming me ati ni mimi nimefanya your wife akushauti?
Hebu nyamaza kwa sababu hakuna chenye unaweza niambia. Wewe ni mwanamke. Kuna chenye unaweza niambia. Na huyo kuna vile nitajua njia zake. Wazazi wake wananijua, mtoto wetu sitashindwa kulea. Na kama msoo wako hapa, nitajua vile nitawaita wawili, nitaongelesha. Hiyo maneno tutaweza nini kuongelea nyumbani. Si hapa hatu kujenga boma tukiwa na wewe.
Kitu moja. Unajua kama unataka kuoa bibi mwingine ni poa tu kujulisha bibi wa kwanza.
Sasa wewe unakuja kunielezea nini mwanangu?
Si mimi nataka tu juu kweli.
Umenijua leo.
Nimekujua saa hii.
Unakuja kuni advice nini?
Si kukuadvise, mimi nataka tu kujua kweli. Ulikuwa ambie bibi yako nini yako?
Kati ya huyu mwanamke na huyo ni nani unataka nikupe mmoja?
Mimi hakuna mtu nataka. Mimi sitaki, kwani mimi ni lesbian? Ndio unaweza kunipea mademu?
Inaonekana.
Hapana wewe mzee, tafadhali usiniekele hizo vitu.
10K 10K inaweza nunua boma ya mtu.
Si mambo na 10K. Mimi nilikuwa nawapea zawadi, mbona uanze kusema sijui nini?
Hiyo yenye ulikuwa umelete, ulikuwa unataka kumdanganyilia ndio umuingize kwa lesbian? Ama wewe ni mmoja wao? 10K ndio unamnunuaga watu, kwani unanunuaga watu pesa kidogo aje?
Hapana. Mzee, tafadhali kwa heshima.
Boma yangu haiwezi kosa kuendelea kwa sababu ya hiyo 10K. Wewe utapotelea na utabaki peke yako, na kwanza hii barabara nitakukoma wewe. Utaikoma.
Sasa inanikoma kwa nini?
Hii barabara nitaweka mpaka mabadiliko, nitakutangaza wewe utaipitia hii barabara tena.
Sasa mbona uwaambie nini?
Nitawaambia hatakuwa nasimamisha, hatakuwa nasimama na wewe.
Barabara si ni ya nini? Ni public.
Umeharibu boma yangu wewe. Umeharibu boma yangu.
Mimi hakuna kitu nimeharibu.
Msoo huyu amekuja kuingilia boma yangu leo.
Wewe na wewe mso, mbona ufanyie your best friend hivyo? Mbona ufanyie rafiki yako watoka nitoke? Nimeona amekuchukulia kama sister yake hapa, mbona umfanyie hizo vitu zote? Ni mwanaume ulikosa huko nje?
So, hebu nisikize. Mimi kusema hata sijui niseme, mi sijui.
Unamuelezea nini?
Babe, acha niseme. Mimi na Msolo ni sawa, sijakataa, tumekuwa friends tukiwa kutoka campus tuka graduate. Na sasa mkitoka campus, kwani lazima mnapelekana na mambo ya umarafiki? Tena aliolewa na akazaa. Sasa mi nakuwa je best friend yake? Mkitoka campus kila mtu aende maisha zake, aende maisha yake, urafiki inaisha.
Wewe ni jaji wa wapi?
Ai,
Wewe ni jaji wa wapi wakuja kuhukumu boma za wenyewe?
wa street mimi ni judge wa huku.
Wewe ndio una advise wanawake? Kama umeadvise vile umeadvise wangu, umekuwa ukipotoza wengi wewe.
Hakuna mimi nimemuadvise. Hebu ati ukasema nini?
Ndio maana boma mingi zimeanguka juu yako.
Si ni rafiki mimi haujanijibu swali yangu. Mbona uchukue bwana yake usiende kutafuta mwanaume mwingine?
Unaulizaje?
Ni wanaume wamekosa huko kwa barabara.
Mimi sikuwa na boyfriend by the way. Na venye nilienda kwao, nikaenda like kuangalia nani after amepata mtoto. Mi niliona venye anatesa bwana yake na venye ana shughuli na bwana yake. And the guy niliona ako caring, ako loving, ako supportive. Yani hata bibi yake haoni hivyo. Ikifika ni usiku, hata ile time nilisema ati nikaekae, naona hana shughuli na bwana yake, hana hata kidogo. Hana. So mimi venye nilienda, si I fell in love with the guy. Sasa kama nilimpenda, najua nilikosea, yes nilikosea. But nilishampenda, siwezi kataza roho yangu kupenda mtu anataka, inataka. Nilimpenda yeye na juu sikuwa na mtu, nikamfanya akuwe mtu wangu na tumekuanga pamoja. By the way, one year, babe, si one year imeisha? Eh, one year imeisha. Nimekuwa nikimwambia tuambie wife yake, so tulikuwa tuna text sometime but tungemwambia. So tulikuwa tuende kwetu.
So you are ready
Coming week.
Yani, yes, I'm ready for anything because I love the
to be second wife? Uko ready kuwa bibi wa pili? Nini?
Na nikwambie kitu moja chenye hujui.
guy. I love him.
Huyu kama ako hapa siwezi muacha. Na bibi yangu nitamuendea na nitachukua mpaka mtoto wangu. Nitaishi na wao. I'm capable. Nitawaweza.
Yes, na simuachi na hatuachani.
Huyu akikuapproach alikuja akakwambia ni nini amekosa kwa bibi yake? Juu najua lazima alitumie uongo.
Alikosa. Yes, alikosa love.
Love gani? Hakuna God
Uongo gani? Uongo gani unajua?
Alikosa love.
love na wako hadi na mtoto.
Alikosa satisfaction. Yani ako na bibi mpaka akiwaambia mambo ya sex toys anasema ati juu ati ni Illuminati.
Ti mimi ni wa Illuminati.
Ati akimkuta akimwambia babe to try this, to try different things. Unaona ku spice marriage, anamwambia mara kwa sijui Illuminati, sijui yani ako tu yani ni fala tu ya kanisa. So mimi nilipatana na yeye nikamuonesha venye kunaendaga. Yes, we use everything, we do everything. Nimemuonesha new styles and the guy is happy. Wewe huoni venye ako na, isipokuwa ni wewe umekuja kwa, alikuwa na furaha. He was happy and he is happy. Saizi anajua, ni mimi nimemfunza by the way, ako anajua mambo.
Huoni kama unatumika wewe? Kama anatumia sex toy kwako, huoni kama unatumika?
Natumika aje? Natumika aje? Natumika aje? Natumika aje na ananipenda?
So new styles ni wewe unamfunza?
Yes. Ananipenda, nampenda, anatumika aje?
Nikienda kwangu bibi yangu ananiambia mambo zingine nimepata wapi? Kwani alikuwa ana expect nipate wapi?
Of course hata mimi naweza uliza ulipata wapi? Unapatanga wapi?
Yeye akishindwa na mambo zingine nikipata nikielewa nitafanya na nani?
Of course niko hapo.
Unajua kuna kitu moja nimekuja kurealize yako mzee.
I'm there for him.
Wewe
Kuna mambo na kuokoka bedroom.
hapo hapana, wewe hata si mambo na kuokoka.
Kuna mambo na fasting bedroom.
Imagine babe, what's that? Hata wewe kwani ukiwa kama wewe uko mwanamke, mhurumie umuelewe.
Kuna mambo na kuokoka kutafuta mtoto.
He?
Si mlipa goja, kwani mlipata mtoto aje?
Tulipata mtoto ile mambo yenye inakuanga hata ni sijui kata ni hata ni bahati.
Babe, si uliniambia kazi yake ni missionary, missionary. Eh? Hakuna kitu anajuanga ukimwambia
Ni siku ngapi nimelala kwangu bila yeye akaniambia anaenda nini? Mission.
Si goja, si mkipatana si pia wewe si unafaa kwenda hizo mission. Si ulimpenda akiwa hivyo?
ai
Si nilisikia ukisema ni uoni.
Za wamama siwezi enda na zingine hazikuangi.
we, babe, hakunanga kuokoka bedroom.
Na si ulimpenda hapo ukijua ako na hizi behavior, ni mtu wa kanisa, mbona umfanyie hizi vitu? Kama ulikuwa unataka mtu wa master, si ungeenda kwa club?
Yeye nampenda. Mtu wa club singempata kwa sababu mimi siendagi club. Na hata huyu sikumtoa club.
Ulimtoa wapi?
Kwenye nilimtoa na ni yeye mwenyewe alijilete kwangu na makani anajilete kwa njia ya mwanamke ya bibi yangu. Kama angejilete na njia za kwake singemuelewa, lakini kwa sababu niliona vile ananiserve kwangu na nikaenda kwake nikaona vile ananiserve, nikaona huyu ndio anafaa. Na kwa sababu ni mabeshte sikuona hatia kubwa.
Yes.
Na kuja kumuelezea imekuwa shida kwa sababu wewe ndio umekuja kutoanisha hii maneno yote.
Sasa sijui kwa nini kwa Mama Grace anakasirika kwa nini babe? Sijui anakasirika kwa nini. In fact, anafaa furahi ajaletewa stranger, ameletewa mtu alikuwa rafiki yake, so ananijua namjua.
Nitamtuliza, nitamtuliza. Nitaongea na babake, nitaongea na babake, si mamake alienda.
Tuendeleze maisha. Mimi babe, mi hatuachani.
Kama babake yako ataongea, tutaongea na yeye. Mimi nitaenda nitajishughulisha tu.
Sawa.
Na mtoto wangu hawezi potea.
Bibi yangu hawezi potea. Huyu mwenyewe hajakubali nipoteze bibi.
Mimi sijamii, by the way nimeaccept. Nimeaccept tukue wawili, I'm okay with that.
Na unafanya kazi gani?
Amenifungulia duka, amenifungulia shop. Na ndio maana nakwambia siwezi muache.
So amekuwa akikusponsor?
Yes, he has been sponsoring me, amekuwa akinifanyia everything. Yani venye tu niko sijai kosa anything courtesy of him.
Wewe umejua kwenye tulikuwa tunaenda ndio tupatane.
So, simwachi.
Tulikuwa tunaenda kuangalia mahali nitamwekea kazi kwa sababu mambo ya kwao imeisha. Unakuja kututega na 10,000 ati ndio umpe umuingize kwa lesbian ndio tukopanishe mimi na yeye tuachane.
Mzee, tafadhali, mimi si lesbian, tafadhali.
Yaani lele nyamazie wewe. Si yani mimi na mufu natafuta wanawake wawili kuliko wewe. Unakuja kubomoa boma yenye imejengwa miaka 4. Huyu amekuwa na mimi mwaka na bado ananikwamia. Wewe unakuja kumtoa, unamtoa ukiwa na nia gani?
Mimi hakuna kumtoa. Mimi nimemfungua tu macho ajue kama
Si yani ungekuwa at least unatoa huyu mwenye hajanizoea sana.
Sasa unatamtu huyu haezi toka. So
Hawezi toka kwa sababu ako satisfied na mimi.
Uko sure anakupenda ama kwa
Yeah. For 1 year huwezi kaa na mtu bila kumsoma ama muelewe.
Okay, mso. Do you regret the fact that mmekuwa mkihide hii secret kutoka kwa your best friend? Una regret? Mbona tu kumwambia mapema? Mbona amejua through huyu mtu wa TV? Una regret ama uko you do care less?
You know, me, I don't regret. I don't give a shit. I don't give a fuck. I don't care and I don't regret anything. Kama nimependa, nimependa. Kama tunapendana, tunapendana. So mimi sina kitu ya kuregret. By the way, sina. So Mama Grace sijui anakasirika mbona, hata akasirike alipuke.
Yeye ndio angekuwa kwanza hapa.
Hatuachani.
Yeye ndio angekuwa hapa huyu kwanza akibishana na sisi. Yeye anaacha mwingine anaenda. Anaenda kwa sababu nini umempea? Ama hizi zile 10,000 ulikuwa umetuonyesha usharidi mtumia.
Tuongee tu ukweli. Hata ungefind out that your wife anakufanyia kitu kama hiyo, ungekuwa unafurahia kweli?
Yamepata fair.
Mbona mnaficha hii siri kubwa?
Kuna siri
Kama ni usikie mmepanga kwenda kwa kina msichana, hujaambia your wife. Umepanga kuleta bibi mwingine, hujaambia your wife. Sijui mna ngoja, mbona uko umewahi ambia your wife that you want to try those sex toys akakataa?
We kuna mahali ulikuwa unakujia ndio umsaidie kujua?
Babes, uliniambia ulimwambia. Ulimwambia anasema mambo ni za shetani na Illuminati. Like what's that? Unaambia bibi yako unataka to try this style, this style, anasema sijui ni Illuminati, sijui ni shetani.
Kama sijamwambia nikimgeuza hivi ananiambia anataka kufanya nini?
Yaani analeta mambo za religion mpaka kwa bedroom. Ai, siwache mimi ni take care. Let me take care of him.
Huyu ndio ulikuwa umkuje umuonyeshe njia ya kumuonyesha kuna mtu mwingine. Ama wewe ndio ulikuja umsaidie ndio muondoe kwangu kwa maisha yangu.
Ngoja, mimi sijuani na Mama Grace kabisa. This was the first time kupatana na yeye.
Utaweza kuwa umemsaidia sana kama utamchukua. Lakini kama hutamchukua huwezi nilelea mtoto wewe. Huwezi. Na sijui sasa hii tunaongelelea nini kwa sababu mimi nitasumbuka na mambo yangu vile nitarudisha bibi yangu na nijue vile nitakuwa na msoo kwa maisha yangu. Kati yao wawili hakuna mwenye nitaruhusu. By the way, unajua wewe ndio utaruhusu.
Sasa mimi
Hii mambo yote yenye umeleta mushene mushene mushene. Umezoea mushene. Ukiona vile umekonda, umezoea hiyo mushene.
Usini body shame tafadhali.
Hiyo na macho ingine inakaa kama ya mtu amevuta bangi. Ya kuja kuniletea maneno mbaya.
Wewe ndio umevuta bangi. Afadhali mimi, ngoja, afadhali mimi kuliko wewe kujifanya. Mimi hata nitajuaje kama ulienda church?
Mimi ni wa kanisa tafadhali. Mimi ni wa kanisa tafadhali.
Nitajuaje kama wewe ulikuwa unajificha unaenda kanisa ati ndio uchukue msichana? Utajuaje?
Sikujificha.
Maybe ndio kazi yenye ulikuwa unafanya before.
Nilimzalisha nikijua ni bibi yangu, hata huyu nitamzalisha nikijua ni bibi yangu.
Wacha nikwambie mso, hata wewe unaona the same same thing umefanyia Mama Grace, hata wewe unaletewa mke mwenza. Unaona ukizaa mwenye atakuja kushikilia jua pia anakuta hiyo ndio character yake.
Oh. Men are polygamous in nature. So, Yes, I am ready for anything and I love him.
So you are ready for that?
So kama Grace hata accept, si shida yake aende tu, mimi nitalea Grace na nitamzalia watoto wengine na hatamsahau.
Guy.
So kama hata accept tukue wawili, sasa mimi sijui sasa hiyo ni shida yake.
I'm ready to be with you and to be with Ann. Na mtoto wangu sitapoteza. Kama kuna mambo yenye unakuja kuongelelea nyuma ya haya, jaribu kwingine, si hapa. Sasa
Sawa. Okay, the last question I want to know before I leave. Nataka tu kujua uamuzi wako.
Akili sema.
You said you will utachukua huyu na utakaa na bibi yako. Decision yako ni gani ya mwisho kabisa? Your wife amesema yeye hataki mambo yako, ameenda.
Amesema aka conclude kwako ama amekukuruka amesema na akasema akaenda.
Ameniambia Vile tumeenda na yeye ameniambia mimi Suzy sitaki mambo na huyo mwanaume.
Kwa sababu sikuwa nimekutuma uniongerelee, wacha mimi nitajipeleka huko. Sawa sawa. Vile sikukutuma ukuje uharibu, Ndivyo nitaenda kutengeneza kama vile nilitengeneza kama hauko. Sawa sawa? Yeah.
Sawa basi.
Na usifuatilie mimi na yeye. Ukifuatilia yeye ni sawa umuoe, lakini mimi na yeye usifuatilie. Yeah. Na hata huyu usiharibu. Tuko naye mwaka moja, ukisikia utamchukua, tafuta kwingine, huyu bado ni wangu. Na niko ready kuendelea na wao wawili. Mtoto mmoja ndio tuko na yeye, naongeza wengine. Kama kuna wazee wameshinda na kulea, we enda nini ukawafundishe vile watakana mabibi wengine ambao hawatadanganywa kuwa na wakiwa wawili.
Sawa.
Yeah.
Nataka uniambie hutaki mambo hii kwa TV na unaenda.
Kuna njia moja nitataka utumie na kuna maneno mawili nitafanya. Tukianza, hatukuanza online ama kwa TV. Kuna boma yangu na kuna privacy yake. Kuna mambo ya mso na kuna privacy yetu na yeye. Umekuja kuianika kwa bibi. Saa hii yenye nitafanya sitaweka kwa TV vile unafikiria. I'll solve my problems, so stop from now till my end.
But tungetaka kujua if muliongea na your wife. Ni vyema tu watu wajue juu.
Wajue nini? Hakuna kitu naongelelea kuhusu kwangu ama kuhusu bibi yangu ambaye ameniacha. Sitaki. Hata sisemi ameniacha kwa sababu ameenda, pengine ako kwa nyumba na ameenda njia zingine. Akienda kupanga nguo ama akikujia nguo zake, hujui chenye tutaongea. For now, I have no any debate between me and her.
Okay.
Yeah.
Sawa basi. Tunaweza enda.
Twende.
Msione hii mambo kwa TV.
Na hiyo mambo tusione kwa TV.
Dhubutu kuweka kitu kidogo kwa TV.
Patie mic zake.
Sawa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.